Yes, bwana Mange Kimambi amefunguka kuhusiana na ishu inayoendelea ama iliyotokea huko Zanzibar. Ni kwamba kuna ugomvi umetokea kati ya Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu kuhusiana na masuala ya biashara. Ikumbuke Zanzibar walikwenda kwa ajili ya shows na walionyesha mapenzi yote na mahabati kinomanoma, lakini mwisho wa siku unaambiwa baadaye mambo yalikuwa ni mazito na ugomvi ukawa ni mkubwa kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, na hii ni kwa sababu ya biashara. Diamond Platnumz huko Zanzibar anamiliki kampuni ya kukodisha magari kwa ajili ya watalii na masuala mengi mbalimbali, na Zuchu na yeye aliweza kujiingiza katikati ya kampuni ya Diamond Platnumz na kuweka noa zake mbili kwa ajili ya biashara hiyo hiyo ili kuongeza income, lakini mwisho wa siku inavyoambiwa kwamba zile noa zimerudishwa Dar es Salaam na Zuchu ameamua kuzitoa. Inaonekana kwamba kuna maswala ya income ambapo wameweza kutofautiana kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz katika maswala ya mapato, ingawa haijakuwa wazi kabisa, Mange Kimambi hajaelezea, lakini anasema kuna fukuto kubwa linaloendelea chini kwa chini, na habari zaidi atakuja kuelezea. Bado anaendelea kufanya uchunguzi kujua ni hasa ni kipi, aidha Zuchu hakulipwa fedha zake kulingana na magari yake aliyoweka, ama kuna ugomvi mwingine ama kuna ishu nyingine chini ya carpet inayoendelea, lakini hali halisi ni hivyo kwamba Zuchu magari yake yamerudi Tanzania bara na hakuna kinachofanyika tena, ama amejiondoa ndani ya kampuni hiyo ya Diamond Platnumz ya hapo Zanzibar.